Hebu tusikilize ujumbe kidogo kupitia mwanamke huyu ama binti huyu ama mama huyu, tuone anasemaje. Karibu.
Mwambie jirani yako, badilika hata unavyovaa. Usivae vitenge kila siku. Suti unamwachia nani? Bwana asifiwe. Maana kuna wengine una miaka 26 lakini umevaa kama mama wa miaka 80, na ndio maana uolewi. Wanakuona mama yao. Nani anataka kuoa mama yake? Wewe una miaka mingapi? Wewe una miaka mingapi? 27. 27 hujavaa hereni shoga. Hujavaa hereni, nyusi hujatinda, nywele umechana kama mwalimu wa shule ya msingi primary. Hakuna lipstick, hata mafuta ya nazi upake mdomoni shoga. Cha kujizeesha. Hebu nipe lipstick iko hapo kwenye pochi yangu. Tufanye mazoezi.
Ujumbe kama huu ukiwa na akili timamu, basi unaweza ukashangazwa sana sana, kwa sababu jumbe kama hizi huwa zinafikirisha sana kwamba hivi tunaishi duniani au tunaishi kuzimu? Yaani tunaishi duniani au tunaishi kuzimu, kulingana na mambo ambayo wametohoa. Watu wanaishi vibaya kwenye ndoa zao ni kwa sababu ya kutohoa. Wanachukua kitu ambacho sio halisia wanakifanya kuwa halisia, na ndio maana ndoa nyingi zinasumbua. Mimi nasoma katika Petro wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, kadhalika ninyi wake watieni waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Unapomwambia mtu kwamba haolewi ni kwa sababu hajilembi, unamwambia mtu huolewi ni kwa sababu hujajipamba, huolewi ni kwa sababu umevaa nguo za heshima marefu, umevaa kama mama. Hiyo inasikitisha sana, inasikitisha sana. Wako watu wengi ambao wamevaa visuruali, wanatembea nusu uchi, hawaolewi, wanaishia kujiuza tu. Sasa unaposema kwamba mtu eti haolewi kwa sababu hajipambi, hajipaki shedo, sijui hajipaki wanja, sijui hajipaki nini, hiyo ni upotovu wa mwanadamu na tafakari mbaya za mwanadamu. Mwanadamu halisi, mwanamke halisi ni yule ambaye atajipamba kama Biblia hapa ilivyoongea. Imesema ajipambe kwa tabia njema, awe na moyo wa upole. Huo moyo ndio utakao thaminisha, ama mtu atakuthamini sawa na moyo wako ulivyo. Unaweza ukasema ngoja nijipambe ili niolewe. Utapaka, baadaye utakuwa kama mdoli tu, utashangaza. Watu wengine sisi kama mimi sikuolewa kwa sababu, yani sikuolewa kwa sababu nimejipamba. Sikuolewa kwa sababu nilikuwa navaa nguo fupi, mimi nilikuwa navaa nguo ndefu tu vizuri. Lakini niliolewa bwana. Nimeolewa na nimeishi vizuri, nina miaka 13 kwenye ndoa yangu, inastawi tu, iko vizuri kabisa. Haina mchepuko, haina nini, imekaa tu, iko stable. Kwa sababu tu niliamua kujipamba kwa tabia njema ya moyoni. Naweza kusema huyu ni mama, yeye hajilembi sijui kwa sababu ameshaolewa. Toka ubinti wangu nilikuwa sijilembi. Na asante Mungu, yani niko hivi kawaida. Ukiniangalia hapa kichwani na nywele zangu hapa Ziangalia hapa na nywele zangu za kawaida kabisa. Kwa hiyo niko vizuri tu, niko vizuri sana. Sasa unapomwambia mtu eti ajipambe ndipo ataolewa, hiyo inasikitisha sana. Kizazi hiki mtatafuta mbinu nyingi sana, na ukiolewa utaishiwa kupigwa tu na ngumi, ukiolewa utaishiwa tu kutafutiwa michepuko, ukiolewa hata tulia mwanaume, kwa sababu na siku hizi mnavyojiaminisha sana kwamba hakuna mwanaume aliyetulia. Basi njoo utafute uone wa kwangu kafanya nini. Sijiaminisha tu kwamba hakuna mwanaume, ni wa wengi, sio wa wote. Njoo umjaribu wewe mwanamke unayesema hivyo, njoo umjaribu, njoo ujaribu, hata nisipokuwepo njoo umtesti siku moja. Kwa hiyo upotovu unaoongelewa kwamba huolewi ni kwa sababu hujajilemba, huolewi ni kwa sababu unavaa kizee, hiyo ni uongo kabisa. Tena ni mapepo yanayowaongoza ili muweze kufanya mambo kama hayo. Lakini njia halisi ambayo mwanaume anaweza kaangalia na kuona huyu mtu naweza nikaishi naye mwendo mrefu, basi huangalia moyo ule ambao unafanya vizuri, yani moyo ambao unajinidhamisha. Wanaume wanatafuta wa kuoa, ila hawakurupuki. Hao wanaotaka kuzini na wewe wengi tu, wengi tu wanaotaka kuchukua wakakae na wewe hata kwa mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, hao wengi tu wapo. Lakini mwanaume wa kwenda naye masafa marefu kumpata ni shida, isipokuwa uwe na moyo wa Mungu ndani yako, nao sio wa kwanza kuombewa upate mume. Mimi sijawahi kuomba maombi ya kupata mume. Nilitulia ndani vizuri, nikakaa naomba Mungu wangu, nawezaje kukujua? Nisaidie niweze kukujua. Baadaye nikajikuta na maisha mazuri tu kabisa. Basi unakuta unatafutwa na huyu na huyu na huyu na huyu, baadaye unachagua wewe, sio unaenda kuombewa, unachagua wewe ni mkubali yupi na niolewe naye. Baadaye nikaona kwa macho tu ya Mungu kabisa, nikaja kuolewa na mtu ambaye nimeishi naye miaka 13 sasa. Tuko vizuri, tunaishi vizuri, tena tunaishi kanisani. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nikwambie kwamba kujipamba kwa mwanamke halisia, mwanamke mwenyewe ambaye anazungumzwa katika Biblia, basi ni kujipamba kwa moyo safi.